Kama hawajatimiza.
Kwingineko, mwakilishi wa wanawake kaunti ya Homabay kwa ushirikiano na serikali ya kitaifa amezindua mpango wa kutengeneza maski zinazoweza kufuliwa na kutumiwa mara kadhaa ili kuwasaidia walio na kipato cha chini kaunti hiyo kujizuia na maambukizi ya korona. Ushonaji wa maski hizo ulizinduliwa na mwakilishi wa serikali kuu ambaye ni mwenyekiti wa hazina hiyo maalum kaunti ya Homabay, Caroline Owidhi. Uzinduzi uliofanyika kwenye afisi ya mwakilishi Gladys Wanga. Wanga alielezea wanahabari kuwa wananuia kutengeneza jumla ya maski 20,000 kipindi cha siku zijazo.
People, we are going to be very transparent, and we, the committee, will be very open, even to the donors.
So this will be a workshop that will be running for 30 days, for one full month, producing free masks for our people. We will be producing 20,000, as I said before, and we will have a representative from each and every sub-county.